Shida yako ni kutembea sana na kuongea mingi. Last year ulijaribu kazi kampuni sita. Ukijaribu kazi kampuni sita, sasa wewe saa zote ni kublame hizo kampuni na bado hizo kampuni hazijafunga na wewe bado hujapata kazi, bado unarandaranda. Sasa wewe unataka kunyang'anya Kaini kazi yake, Kaini kazi ya kurandaranda dunia. Wacha nikwambie, Mungu hakujagi kwenye you are not settled. Mungu anakujaga where you are settled na umesema sasa siendi tena. Mungu kama nikukuja unipate wapi? Unipate hapa. Sasa shida yako, Mungu unajua saa zingine anashukaga kutoka mbinguni. Akishuka kutoka mbinguni anasema leo naenda kubariki watu wa Comfort Home. Anakuja akizunguka, akizunguka, akizunguka. Sasa anapatana na wewe. Mikaeli wakipita hivi na Mungu, Mikaeli anamwambia na hatujabariki huyu. That is how unakuta naye Comfort Homes kuko na kashamba Kenya iko naye imekwambia aje, hata wewe hiyo kashamba ni kako, na saa hiyo ukaukua umeuza, uko na commission ya maybe ngiri 300 ukaanza mjengo. That is how Mungu alikukujia sababu ulikuwa uko settled. Sasa shida yako mnapitanaga na Mungu. Mungu akikuja kubariki watu ya mashamba, na wewe ndio umeenda kuuza simu. Mungu akienda kubariki watu ya kuuza simu, naye saa hiyo ndio umeanza kufanya kazi ya kumwaga vitu za mjengo. Ukitoka kumwaga vitu za mjengo, Mungu akienda kubariki watu wa nini? Watu wa kuuza vitu za mjengo, naye ndio huyo sasa unatafuta kazi ya kuuza M-Pesa. Na M-Pesa ni kufugwa zinafugwa. Mungu akienda kubariki watu fulani. Sasa wewe huwaga mnapatana na Mungu, mnapatana na Mungu. Hajawahi kukupata ukiwa pahali umetuliza, akibariki wengine akubariki. So wacha kiherehere na utulie kwa hiyo kazi yako. Kama unaona watu wengine bado wamefanya nini? Wametulia. Shida yako ni kunyang'anya Kaini kazi yake ya kutembea.